Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Inakuwaje? Karibu sana na hii hapa ni Marechal TV. Asante kwa kubonyeza subscribe, na kama bado hujasubscribe, hapo chini kuna kibutton chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa zetu, update zetu kila siku inayoitwa leo. Mimi ni Official Memories _255 ndio jina langu. Ila kwa siku ya leo niko na washikaji fulani hivi, ukiangalia najua ndio mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu ya Marechal TV, nimeona sio vibaya. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, ni upcoming, lakini wamekuja kwa kishindo kikali sana. Nikaona sio mbaya kwa siku ya leo niweze kuwacheki, niweze kupiga nao story moja mbili tatu, tujue kitu gani ambacho kina happen kwao na wamejipanga vipi kuja kushindana na wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani. Wewe inakuwaje?
Safi kama kawa.
Unyama kaa wizi.
Mnyama. Yeah.
Bad Nation.
Bad Level.
Bad Level, sio nation.
Yeah, bad. No.
Jina nani?
Naitwa Ali, Alistar.
Alista.
Yeah.
Ndio jina ambalo unatumia kiustar kwenye mitandao yote ya kijamii yote unatumia Alista.
Alistar. Yeah.
Au sio?
Yani ukinisearch tu pale, yani mitandao yote Instagram, Facebook, YouTube, tunatumia Bad Level.
Alright.
Yeah, kama hivyo.
Safi.
Unanipata kwa Alistar.
Nakubali sana.
Yeah.
Twende upande wa kulia hapa kuna mwamba mwingine amepigilia kijezi fulani cha Arsenal. Oya, inakuwaje?
Utawala tu mwanangu.
Kama kawa.
Yeah.
Mbona hivyo?
Ah, fresh tu.
Nyama kaa wizi.
Ndio.
Wewe umevalia jezi ya Arsenal. Wewe ni mshabiki wa Arsenal?
Ah, hapana, mavazi tu, unajua.
Unajifanya umevaa zako.
Mavazi ya.
Jina
Kimu's rap.
KMZ Rapper. Ama rapa wamekuwa wengi hapa kwetu hadi sielewi. Jina la rapa mnaipendelea nini?
Ah, yani sasa nikasema ndo nilipoanzia na mziki wangu, sio kwamba ni rap na naimba R&B, sema tu nimeanza kwenye rap, ndo upenzi ule nikawa nimebatiza kwenye jina langu la kazi.
Alright.
Yeah.
Umesema ulianza kwenye masuala ya hip hop, ulianzia kwenye engo za hip hop, lakini baadaye ukaja ukaingia kwenye R&B. Kwenye R&B uliona kitu gani? Ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi sana ukaona uachane na hip hop ukaja ukaingia kwenye R&B?
Ah, ndio. Sema nini, yani kitu ambacho kilinisukuma mpaka niachane na hip hop niingie kwenye R&B ni nilipenda R&B, maybe sikuwa na maintain vizuri mziki wa R&B, kwa nikaona sio fani yangu, lakini nilivyojaribu kwenye nilifanya rap lakini nikaona sio vizuri, nikawa nimejaribu kwenye R&B nikawa nimematch cause hivyo. Naweza nikasema hicho ndo kilinisukuma sana, yani kuona ninafanya vizuri kwenye R&B kuliko rap, lakini mapenzi yalikuwa kwenye rap.
Alright. Okay. Nakubali sana. Tukija upande wa kushoto hapa, Ali, sasa kwanza tutamani kwanza kujua safari yako ya muziki wewe kwa kweli ilianzia wapi?
Yani safari yangu ya mziki mimi nilikuwa napenda kuimba kitambo sana.
Okay.
Kitambo sana ilitokea kipindi yani nilikuwa naita washikaji. Kwa mfano si tuko hapa hivi.
Okay.
Mimi nakuwa katikati na kama na kimti hivi nakuwa nawaimbia. Sasa kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda ikatokea mablaza fulani kwa wananigei simu. Simu tu za kitochi hizi nakuwa na rekodi. Nikajaga kupuuzia. Sasa tumefika ilikuwa darasa la ngapi? La tano. La tano nikakutana na mwamba huyu hapa.
Okay.
Of course mimi nimeanza muziki mwaka jana. Ndo rasmi kabisa nikaona mbona kama mimi naweza. Kwa kujaribu kujaribu nikajikuta nimezama.
Lini ulijigundua kwamba una kipaji cha kuimba?
Lini kujigundua?
Yes.
Toka kitambo, kwa sababu mimi nilikuwa naambiwa unaweza. Jaribu, jaribu. Japokuwa nyumbani nilikuwa nipiga vita, lakini namshukuru Mungu, Maza alikuwa tena wa kwanza kunisupport.
Alright.
Baada ya kusikia kuwa mimi nafanya muziki.
Okay. Umesema kwamba Maza kwa sasa hivi anakusapoti, lakini hapo mwanzo kidogo alikuwa anakupiga vita. Huwa unahisi kwa nini Maza aliacha kukupiga vita na akaamua kusapoti kwa kazi ya kuimba?
Of course mimi nafikiri kwanza kipindi cha nyuma, labda changamoto ya kwanza. Nilikuwa sijakuwa cha kwanza, afu kingine wazazi wetu wanaamini muziki ni ushirikina, ni nini. Sasa mimi nilikuwa napenda sana kuimba, nisemaga one day nitafanya. Baada ya kukutana na master hapo, akaanza kunielekeza mambo mawili mangapi. Of course tukatengeneza timu inaitwa Bad Level Teams, kwa sababu tuliona tuna sisi tunaweza. Kwani tusijiite mabadi? Yani level mbaya. Ndo tukajiita hilo jina.
Hapa tunajua kuna Bad Nation ya Mario na wewe unasema kwamba kuna Bad Level. Hiyo imekaaje kwanza?
Sijui nielezee vipi, lakini si ndo tulipendelea hilo jina.
Yes.
Bad Level.
Bad Level.
Yeah.
Mwamba, tukija upande wa kulia hapa, Mwamba amesema kwamba aliweza kukucheki na ukaona we kidogo Kidogo yetu ulikuwa juu yake, ulikuwa na kiwashawasha, ulimwaminiaje ukaona huyu jamaa anaweza, au tukiungana pamoja kapo yetu inaweza kanoga?
Ndio, kama alivyosema kwamba alikuja kwangu kuniambia kwamba niangalie jinsi ya kumweka sawa kuhusiana na kipaji chake, lakini yani tuseme kwamba ni kama naweza nikasema ni moja yani ya kivutio kwangu, kwa sababu napenda sana mziki na napenda wote wanaoimba. Kwa alivyokuja nikawa nimemuelewa, tukafanya tu kwa maelekezo machache machache akakaa sawa, nikaona hapa kuna kitu, kwa sababu kuna mtu anaweza kuja eti najua kuimba, kuna mambo makuu ya msingi ya kumpima ili mradi ujue kabisa hii kazi anaiweza. Kwa hiyo alivyokuja hivyo nilifanya naye ndio, na ndio maana tukatengeneza timu kwa maana tuwe tu pamoja, na isitoshe kama alivyokuambia ndio hayo hayo, yani hakuna vitu.
Tukirudia nyuma kidogo kama mwaka 2023 hivi, kuna jamaa fulani ambaye ulikuwa unatembea naye na pia ulikuwa unafanya naye kazi, alikuwa anaitwa kama Final Legelege. Ilikuwaje? Kwa sasa hivi mbona hampo wote na kwa sasa hivi hamshirikiani kwenye mambo ya kazi?
Ndio. Naweza nikasema kwamba nilikuwa natembea naye na pia alikuwa ni msanii mwenzangu, kwa sababu kuna kundi ambalo tulikuwa nao zamani na wenyewe wakawa, yani kuna kitu kilipitaga katikati kikatuachanisha, kiufupi kikatuvuruga kwenye kundi hiyo. Kwa hiyo alienda akajisearch kivyake na mimi nikaenda nikajitafuta kivyangu. Kwenye njia zake sasa hivi naweza nikasema kwamba alivyoenda alibahatika kundi wakamuunga akafanya kazi mpaka leo hapo. Na mimi nilivyokaa ndio nikakutana na jamaa kwenye hicho kipindi, nafikiri ilikuwa ni kama baada ya mwaka hivi.
Okay.
Na sisi tukawa tumefanya kundi kama hivyo.
Alright. Toka mwaka 2023 mpaka mwaka 2025 takriban miaka miwili imeweza kupita hapo kati, na tukiangalia ni umeweza kuachia takriban hazikosi kama ngoma 4 hivi ambazo umesha kushiriki ndani yake. Huwa ni kitu gani ambacho kinasababisha usiwe mjini kama watu wengine kama wanavyofanya?
Ndio naweza nikasema kwamba kilichosababisha mpaka sasa hivi mpaka nimekutana na jamaa tukawa tujaenda au nikawa sijaenda, ilikuwa ni masuala ya uongozi. Uongozi ulikuwa umebezi sana kwenye kazi, maybe promotion ilikuwa ni chache. Kwa hiyo tukawa tunafanya lakini vitu haviendi sana mjini kwa sababu ya uongozi. Uongozi ulikuwa una tuseme una kiasi cha fedha kidogo. Ile ilikuwa inatuacha nyuma, tunakuwa tunafanya tu kazi za gharama lakini haziendi popote. Kitu kama hicho, hapo ndo tulipofeli na ndo nilipofeli, lakini maybe kwa sasa sidhani kama hicho kitu kitajirudi tena kwa sababu nishajua wapi pa kurekebisha kitu kama hicho ya.
Alright. Kwa sasa hivi unasema kwamba umeshajua wapi pa kurekebisha, unajua panapovuja ni wapi. Plani yako au target yako kubwa kwenye mziki ni ipi?
Da, ase naweza kusema ni nataka mziki wangu ufike, yani tuseme nataka ufike katika watu, ikimaanisha kwamba nataka nisikike, nataka nijulikane, nataka nifanye vitu viende. Matamanio yangu nataka niwe moja ya mastaa wakubwa ambao mpaka yani hii sasa hivi natamani yani niwe kwenye level zao. Kwa hiyo nataka vitu kama vile yani mziki wangu huu unawafikia watu wangu wengi tu zaidi na zaidi, kuachana na ambao sasa hivi wanatufuatilia.
Nitajie wasanii watatu ambao unatamani wewe uwe kama wao. Unaona wanahisi wanafanya vizuri na unafuatilia, unatamani siku moja uwe kama wao au uwe hata zaidi yao.
Kwanza msanii wa kwanza,
Kwanza tuanzie hapa kwetu nyumbani, tuanzie hapa kwetu nyumbani kabla tujaenda nje.
wa kwanza naweza nikasema natamanigi sana sehemu ya Nyagoman. Yeah. Hapo yani kwa mbuzi pale natamanigi nifike kiasi alichofika, yani tuseme level aliyofika, natamani hivyo kwa hapa nyumbani.
Hii level ya Nyagoman unaitaka, lakini bado kuna unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe usiweze kufikia pale kwa muda huu, kwa huu muda wote ambao umezuka kwenye game?
Kwa sababu ndo tumeanza na nilikuwa nimefanya kazi nyuma nikawa nimekosa promotion. Na kitu kama hicho ndo kina nani nisiwe kwenye level ambayo yupo.
Alright. Raundi hii labda tutarajie ni nguvu gani ambayo umekuja nayo ya kitofauti ambayo tulikuwa tumeweza kuizoea hapo awali?
Nguvu ni kubwa, nguvu ni kubwa kwa sababu kati yetu kuna nia na hichi tunachokifanya. Kwa na imani katika vitu vyovyote vile ambavyo vitabidi tufanye ili mradi tuende, ndio tunadili navyo ya.
Alright. Yes. Tukija upande wa pili hapa, Alista, kuna ngoma, of course kuna ngoma ambayo umeweza kuitoa hivi karibuni na imefanya vizuri na ilikuwa ngoma yenu ya kwanza kutambulisha Bad Label. Ngoma hiyo mapokezi kwanza mlionaje, kwa kuwa The Face ilikuwa ngoma yenu ya kwanza na uzingatie kwamba na numbers ambazo zilizopo pale kwenu mlichukuliaje?
Of course nani ngoma tulipokuwa tunataka ifike kufika.
Okay.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu imetupush kidogo, imetusogeza, lakini tulivyokuwa tunataka ifike kufika hapo kwa sababu ya uongozi.
Kwa nini sasa uongozi?
Si hatujaona uongozi. Bado tunajibeba. Kwa hiyo tunaomba watu wengi waendelee kutusupport, ila tutafika tu. Tunaamini katika hilo.
Right. Kwa hiyo mnamaanisha kwamba hamna uongozi na kila kazi mnayoifanya mnafanya yenyewe binafsi.
Kazi ya kwanza tulipiga piga mimi na mshikaji hapa tukaenda tukafanya.
Okay.
Ila ipo kazi ya pili ambayo haijauploadiwa. Aha, tulisapotiwa na mshikaji wangu anaitwa Madenge.
Okay.
Tumefanya na Follow Bugatti.
Alright.
Inaitwa Babo. Challenge zipo kabisa online. Challenge of course za moto.
Ni challenge ni kali.
Challenge tunapiga sana.
Au sio?
Yeah.
Kuna namna fulani wanasema Ali bana baada ya kutoa ngoma yake kuna namna fulani siku hizi anavimba mitaani. Vipi, kuna ile ngoma kuna namna fulani imekuongezea jina mtaani au kuna namna fulani imekuongezea brand mtaani?
Yeah, imeniongezea kwa sababu inafika muda nakutana na watu, dogo unajitahidi, dogo unaweza, endelea kupambana utafika. Aha.
Kuna za chini ya carpet kwa mnapitia nyayo za Vibration Music, imekuja na style ya Vibration Music, wewe kwako vipi?
Hamna, tunakuja na mziki wetu. Wenyewe na mziki wao na sisi tuna mziki wetu.
Mziki wenu.
Yeah.
Lakini kama style ya kuimba moja na vinginevyo kama Vibration.
Hamna, sifi yani hatuendani kwa sababu wenyewe wana copy Niger.
Alright.
Wana copy Niger majamaa, lakini sisi tunaimba kibongo bongo.
Bongo bongo.
Kibongo bongo.
Huwa ni msanii gani ambao mnamfuatilia sana?
Kwa mimi kumfuatilia, mimi nafuatilia msanii yote anayefanya vizuri.
Yes. Like, hauna ushabiki unasema kwamba mimi Mondi namkubali kama Mario wengine kibao.
Wote wanaweza, akitoa ngoma kali mimi nasikia.
Alright. Wasanii wapo wengi hapa kwetu nyumbani, lakini kwa nini mmeona collab ya kwanza acha tuweze kuishi na Follow Bugatti?
Unajua wasanii wapo wengi sana hapa. Wapo wengi. Na mimi msanii anayefanya vizuri namkubali.
Okay.
Hiyo ilitokea.
Alright.
Ilitokea kwa tutakiwa tufanye. Kwa sababu kati ya wasanii ambao mimi kwa mimi sijui kwa mwenzangu nilikuwaga na mnao kufanya nao kazi, Follow alikuwepo.
Okay.
Siwezi kupinga hili wala kunafikia hapa mbele ya kamera.
Alright.
Yeah.
Tumeshuhudia wasanii wengi wakiwa bado ni wachanga, wakiwa bado wanajitafuta, isitoshe ni ma underground, ma upcoming, huwa wanazinguliwa sana na wasanii wakubwa kupata collaboration, wanakuwa wanahangaika, wengine wanatoa hata pesa wanadhulumiwa. Wewe kwako ilikuwaje?
Sisi mambo yalienda vizuri. Mambo yalienda vizuri, kwanza namshukuru sana. Mtu unapomsikia mtandaoni na unapokutana naye live vitu vitu tofauti.
Okay.
Bugatti ana makuu.
Okay.
Blaza yupo simple simple. Yaani kwanza tulivyoanza na tulivyomaliza. Japokuwa video tuko karibuni kwenye kushuti, lakini si unajua matatizo yanatokea kempu.
Alright.
Kwa haya matatizo yakipita tunaweza tukashuti video. Na audio yenyewe itaachiwa hivi karibuni.
Alright.
Yeah.
Kati yenyewe wawili hapa labda tunataka tujue sio ni nani?
Sisi wote ni ma CEO.
Tunataka tujue sasa hapa anawakilisha kundi.
Kuwakilisha, sisi wote tunawakilisha kundi.
Tunataka tujue sasa ule mkubwa ule ambaye ana kauli ya mwisho.
Kauli ya mwisho, unajua, yani mimi jibu yangu ni si wote, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu sijamshirikisha. Hawezi.
Kwanza nikumbushe ngoma yako, hiyo ngoma ambayo imeachia hapo nyuma, jina ni ilienda kwa jina gani?
Inaitwa Huruma.
Ilienda kwa jina Huruma.
Yeah.
Huruma hivi alileta face kubwa na alileta idea ni nani?
Aleta idea ni master hapo.
Ni Master.
Ndio ilikuwa na mimi ngoma yangu ya kwanza mimi kuandika.
Alright.
Nikaona mbona kama mimi naweza.
Alileta idea ukaandika wewe.
Alileta idea, akaandika verse ya kwanza, akaua bridging na chorus tulipanga. Mimi nikaja nikaua verse ya pili. Na bridging nikaweka ile yake.
Alright.
Nikaichukua yake tu tukahamisha pale.
Kwenye comment za mashabiki wa mnasikia kuna namna fulani wanasema nyewe umeimba wote kabisa ngoma ya kweli umeweza kuua, lakini kuna zile za comment kwamba wanasema kwamba fulani kamua mwenzake, huwa comment nyingi zinakuja kwa upande wa nani?
Hizo comment zipo. Hizo zipo. Aha, mara ya kwanza mimi nilikuwa naambiwa dogo kazana sana na zoezi, kwa sababu naamini ile ngoma mimi nilivyokuwa nataka ni perform, siku perform vile nilivyokuwa nataka.
Alright. Kwa nini sasa?
Aha, kwa sababu ndio ilikuwa first time kuingia studio na kufanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo mimi niuga na ule uoga.
Studio nilikuwa na uoga kabisa. Lakini verse zote ni kali. Kuna ambao anasema Master kaua, kuna ambao anapenda mimi nilipoua.
Sasa comment nyingi zinakuja kwa nani? Nani kaua zaidi?
Comment nyingi zinakuja kwa Master.
Master.
Zinakuja kwa jamaa hapo.
Master, ngoma yenu ya kwanza kidogo imeweza kutoka na kusema kwamba wewe umeweza kuua mwenzako. Wewe kwako ulichukuliaje? Ndo unaweka bega juu au kwa namna fulani uliweza kupokeaje kwanza?
Naweza kusema kwamba ni comment.
Yeah.
Ni comment kwa sababu mimi mwenyewe nilimkubali na verse yake ni kali kwa sababu idea tuliyofanya na alivyoandika alimaanisha vile vile, lakini sema tu watu wanasikia na masikio ni tofauti tofauti, unaweza kusema kusikia ni tofauti.
Okay.
Kwa alivyoona ndo alivyoandika, ila kwangu mimi namkubali sana mwenzangu yasi. Kitu kama hicho. Kwa hiyo nilishukuru tu kwa vyote, kwa sababu kwenye kuambiwa ndo kwenye kujirekebisha, sivyo? Kitu kama hicho ya.
Nyie labda tutarajie ni ladha gani ya mziki ambao mmekuja kuileta tofauti na ambayo tumeweza kuizoea hapa kwetu nyumbani?
Kwamba
Ladha ya mziki ambayo tutarajia kutoka kwenu ambayo tutaenda kuiona kupitia nyie ambayo ilikuwa haipo hapa kwetu nyumbani.
ladha yenyewe yes, naweza kusema tunakuja na ladha ya, naweza kusema ya tofauti, lakini ni inajulikana ni ya kibongo. Kwa sababu humu kambini wengi wanabezi sana kwenye mziki wa humu humu, kwa sisi tunakuja na ladha ya kibongo, kwa hivyo wataenjoy kwa vile ambavyo tutafanya kitu kama hicho ya.
Alright. Leo nitamani tungezungumza mambo mengi lakini naona kama time vile hairuhusu. Vipi, una lipi la kuambia mashabiki zako?
Yes, naombeni sana support kwa sababu hapa tulipo kufika ambapo tunataka tufike, ili ujumbe huo unafika hatujapafika. Kwa hiyo naomba push, naomba wajitoe, naomba wafanye kweli. Channel yetu ndo kama hivyo inavyojulikana kwamba Bad Level, tuna mziki ambao tumetoa na ndo kazi ya kwanza inaitwa Huruma. Kwa hivyo support yao ndo nahitaji sana na channel hii hapa ya kitu kama hicho.
Sio bana. Ya Marechal. Tunaenda kwa Ali, tunaenda kumalizia kwa Ali. Ali kidogo hapa na swali fulani la kizushi la kumaliza nalo. Nyagoman amewashirikisha ngoma na Kizo Boy amewashirikisha ngoma. Kwa hiyo mnatakiwa mwende nyewe wote kwa wakati mmoja, muda ni mmoja kuingia studio. Kati ya Nyagoman na Kizo Boy mnaingia kwa nani? Nyie kama Bad Label.
Tena kwa Nyagoman.
Kwa nini sio Kizo Boy?
Unajua wote wanafanya vizuri, lakini mimi nachagua kwa Nyagoman.
Okay. Wanachagua kwa Nyagoman.
Lakini wote wanafanya vizuri.
Right.
Yeah.
Neno moja kwa Nyagoman na neno moja pia kwa Kizo Boy.
Nyagoman aendelee kupambana, pambania nafasi yake.
Okay.
Level ambayo amefika ni level nzuri, akizidisha atakuwa tena sana.
Alright.
Kizoboy naye vile vile. Naendelee kupambania nafasi yake. Of course Mungu atasaidia, mambo atakaa mahala pake.
Alright.
Yeah.
Najua ngoma ya kwanza imekuja Huruma na mademu kibao umeshawapata na wengine kibao, si ndio hivyo? Na lipi la kuambia mashabiki zako of course?
Waendelee kutusupport. Hilo tu. Waendelee tu kutusupport, kutuonyesha mkono ili tuweze kufika malengo.
Matunda umeshaanza kuyaona.
Matunda lazima, kwa sababu tunafanya vizuri.
Alright.
Japokuwa hatujafika level tunayoitaka, lakini mimi naamini tunafanya vizuri, na hata ngoma ambazo hazijatoka au zinazotarajiwa kutoka karibuni, tukipata support nzuri ni kali sana.
Okay. Alright. Nakubali sana.
Yeah.
Guys, asante kwamba ulikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa ni.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.